Baada ya mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 katika jimbo la Kivu ya Kusini, takribani watu 5,000 wameripotiwa kukimbilia nchini Uganda, ambapo kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Uganda, wanajeshi 100 ni miongoni mwa waliokimbilia nchini humo baada ya kuamua kujisalimisha kwa amani. Mkuu wa wilaya iliyopo katika eneo la mpakani, Shafik Sekand, amesema kuwa kundi hilo la waasi liliuvamia mji wa mpakani na Bunagana na kufanikiwa kuudhibiti. Hii ni Celeb Africa TV. Ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.
Day. Spokesman for Congo's army could not be reached for comment. M23 spokesman Willy Ngoma said rebels had routed the army and allied militias, which he blamed for initiating hostilities. The M23 insurgency has its roots in the long fallout from the 1994 genocide in neighboring Rwanda. M23's leadership is from the Tutsi ethnic group. It has justified attacks by saying it's battling the Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, a militia founded by ethnic Hutus who fled Rwanda after participating in the genocide. M23 was chased out of Congo by the military and UN forces in 2013. Since then, its fighters have been frustrated by the slow pace of a demobilization process aimed at reintegrating them into civilian life if they lay down their weapons. They have periodically returned from camps in Rwanda and Uganda to stage attacks inside Congo.